Tunaingia kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, wewe ni Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu unayeshughulika sana na maisha yetu. Siku zote huchoki kusema nasi, ukitufundisha na kutufunulia siri za rohoni, siri za mbinguni, ili liwepo badiliko katika maisha ya kila mmoja wetu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa tunaamini neno lako halitatoka bure, litakwenda kuzaa badiliko chanya kabisa kwa kila mmoja wetu, ili tuanze maisha mapya. Roho Mtakatifu, tawala akili za kila mmoja wetu, tawala fahamu zetu, fikra zetu, tuondolee mawazo mtawanyiko, bali utawale hata maamuzi yetu moyoni baada ya kulisikia neno la Mungu, ili Baba tusibaki kama tulivyokuwa, tuanze maisha mapya tukienenda nuruni sawa sawa na mpango wa Mungu wa wokovu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Amen. Haleluya. Tumeanza rasmi mafundisho ya kiroho yanayohusu mafanikio katika biashara. Mafanikio katika biashara. Somo la leo linasema utajiri ni haki ya wana wa Mungu. Utajiri ni haki ya wana wa Mungu. Kama wewe umeokoka, basi ni lazima ujitambue kwamba utajiri ni sehemu yako, na Mungu ameshamaliza kazi kupitia Kristo pale msalabani. Ametutoa na kutuondoa katika laana zote, akatuweka huru chini ya ufalme wake, ili tuishi maisha mapya hapa duniani. Mafanikio ni sehemu yetu, ni haki yetu. Utajiri ni haki ya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ndio hivyo, hebu tusome mstari mmoja tuone kwamba Mungu anakwenda anatutajirisha. Hebu tusome Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 18. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa watu wengi sana kutokana na Biblia au kutokana na hali ya kukosa utajiri au ugumu wa maisha, tunafikiri kwamba utajiri sio sehemu yetu. Kwa hiyo tunakata tamaa haraka. Kila tunapokutana na hali ngumu isiyopendeza, majaribu, ugumu wa namna fulani, hali changamoto, tunakata tamaa. Lakini tazama, kumbe neno linasema Mungu ndiye atupae utajiri, maana ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Tena anasema ili alifanye imara agano lake na wewe ambaye unaingia katika utajiri, kama alivyowapa kina Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata leo hii ni haki yetu.
Lakini anasema hivi, ili uweze kuendelea kuishi katika utajiri na ongezeko na mazidisho, anasema usisahau, umkumbuke Bwana Mungu wako, maanake ndiyo yeye. Usifikiri ni kwa akili zako au fahamu zako au ujanja wako. Hapana, anayekuwezesha ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani ni mjanja sana. Ametengeneza hali ya kutufanya tusiamini kwamba ni haki yetu kutajirika. Tunaenda kusoma mistari hapa michache ambayo inatumika na watu wengi sana. Tena jamani, hata wachungaji wengine hawajui, nao wanafanya vivyo hivyo tu. Hebu tuone mstari wa Luka 18 mstari wa 25. Luka 18 mstari wa 25. Usikubali. Kama Mungu ndio anaitupa utajiri, basi baki na Mungu, mng'ang'anie Mungu, kaa kwenye kanuni zake. Mungu atakushangaza. Sasa haya maneno mengine tusikubali. 18:25. Hata hiyo ni sawa tu. 18:25 tuisome. Maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Jamani, watu wanasoma hii tena, jamani, samahani sana wachungaji wanaonisikiliza, lakini wachungaji wengine pia wanaogopa utajiri kwa sababu mstari huu anasema kwa maana ni vyepesi ngamia, ina maana ni vigumu sana tajiri kwenda mbinguni. Ukiwa tajiri huwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo hutaki kufanya juhudi zozote kupata utajiri, lakini hakuelewa ni kitu gani hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwanza hiyo 18 mstari wa mstari gani nimekutajia hapa? Mstari wa 25. Sorry. Yeah, sawa, 18:25. Ngamia kupita, ina maana kwamba ngamia kupita kwenye tundu la sindano sio rahisi, ina maana haiwezekani. Lakini sio kweli. Hapa ujumbe anaoutoa hapa kwamba matajiri, ukipata utajiri bila kupitia misingi ya kiroho, misingi ya kiroho ina maana bila kupitia misingi ya Mungu ya kupata utajiri, mbingu huwezi kuiona. Ina maana lazima uzijue njia au kanuni za Mungu kwa habari ya mafanikio ya kifedha na mali. Kuna kanuni zake. Usipozijua ukazifuata ukaziishi, ina maana kwamba mbingu huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu jamani, pesa, fedha ina nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, fedha kwenye Biblia imetajwa mara 2350. 2350. Jina la Yesu limetajwa mara 800 tu. Unaona hapo kwa nini limetajwa sana fedha? Yaani Mungu anaonya sana kuhusu fedha, kwa sababu fedha, ukiziabudu fedha, ukizing'ang'ania fedha, utamsahau Mungu. Fedha zina nguvu sana. Ndio maana Biblia nzima inaonya, kila eneo inaonya kuhusu fedha. Watu ambao hawana uelewa wa kanuni za Mungu kwa habari ya fedha, wote wanamwacha Mungu, wanaziabudu fedha zao. Alikuwa muumini mwaminifu kabisa, anakuja kanisani kwenye ibada zote, hata ibada za maombi yupo, ibada za mikesha yupo, lakini pesa ikiingia kwa wingi utamsiki anaacha. Tena akiacha, ina maana kwamba anaingia kwenye anasa, na akiingia kwenye anasa zinampeleka kwenye dhambi.
Na ndio maana akasema ni vyepesi ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Ina maana ngamia lilikubwa vile, lirefu, limeenda juu kabisa hapa, mimi mara mbili kwenda kule juu, hata pitaje kwenye tundu la sindano? Ina maana kwamba yani ni muujiza kwa tajiri kwenda mbinguni, kwa sababu fedha zikimtawala tu yeye mbingu hawezi kuiona, ataingia katika dhambi na Mungu anamwacha kabisa. Tunafundishwa nini? Kwamba lazima tujifunze kuzijua kanuni za Mungu za kuweza kupata utajiri, ili unapozipata badala ya kuziabudu zile fedha, wewe unamtazama Mungu akupae utajiri. Unakuwa mnyenyekevu zaidi na zaidi kupita hata pale zamani. Ukisikia mambo ya Mungu, wewe wa kwanza. Kama si kuna kutoa kwa ajili ya wahitaji, wewe wa kwanza. Sadaka, sijui nini, kwenye mikesha upo, unapeleka sadaka zako hata kama umesafiri, unapeleka sadaka. Ukikaa ukikumbuka tu tayari anachukua bahasha, ngoja nipeleke sadaka yangu, Mungu amenisaidia hapa, Mungu ameniwezesha hivi, tazama hapa nimefanikiwa. Kila wakati anamtazama Mungu. Lakini kama huna maarifa, kama huzijui kanuni za Mungu, ina maana kwamba utamwacha Mungu. Nguvu ya pesa ni kubwa mno, huwezi kabisa ukaifananisha na Mungu. Kwa wanadamu ambao hawana neno, hawalijui neno, hawajui kanuni ya fedha. Tunakwenda kujifunza habari ya biashara. Nilisema wiki iliyopita tutajifunza habari ya biashara. Kila mmoja ni mfanya biashara, na kila mmoja hapa ni lazima afanye biashara, na atamuona Mungu akimshangaza ukishajua kanuni za kufanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tu unalalamika lalamika na nini. Hakuna kabisa, ni haki yako kufanikiwa habari ya fedha, lakini kwa misingi ya kiungu ukiijua, utajikuta wewe ndio unakuwa mnyenyekevu zaidi kwa Mungu, ukiamini kwamba ni Mungu huyu ambaye ameniwezesha kupata utajiri, kupata uwingi wa fedha, uwingi wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anaonya hapa, anasema mwe waangalifu. Yaani ngamia hawezi kupita kwenye tundu la sindano. Ngamia ni mkubwa mno. Sasa anasema ni wepesi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana tutajifunza tena, tutakwenda kuzama ndani ya kila kanuni ya Mungu ya biashara, halafu uwe mtendaji wa hilo neno. Na Mungu anajua, kwa sababu maamuzi yako, mwenendo wako, fikra zako zote zitakuwa zinaambatana na kanuni za Mungu ambazo utakwenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ni muhimu sana. Ndio maana neno la Mungu, Yesu alikuwa anaonya hapo, uelewe kwamba hii hapa haikufanyi usiwe tajiri. Hapana. Sasa wengine wanatafsiri vibaya. Kwa sababu gani? Shetani naye yuko pale anasema, wewe unataka kufanya biashara? Mbinguni huendi wewe. Si imeandikwa kwenye Biblia utaenda mbinguni. Sio kweli. Anaeleza hapa ni onyo kwamba kuna namna ambayo unatakiwa ufanye biashara uwe tajiri, lakini na mbinguni utaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa hebu twende mbele kidogo. Luka 6:20. Luka 6:20. Tuone inasemaje. Luka akainua macho huyo Yesu yake, akawatazama wanafunzi wake akasema, heri nyinyi mlio masikini kwa Kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Hapa alikuwa na maana mbili. Anasema hivi, usipokuwa unajua kanuni za Mungu za biashara au za fedha, kama huzijui, bora ubaki masikini, kwa sababu ukitajirika tu huwezi kuona ufalme wa Mungu. Akainua macho yake akatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Hapa umasikini wa namna mbili. Umasikini kwamba hujui neno, lakini wale ambao ni masikini kweli hawana neno, hawajatajirishwa, ni bora wabaki hivyo hivyo kuliko wakitajirishwa bila kujua kanuni za kufanya biashara, kanuni za kushika fedha, kwa sababu fedha ni hatari kubwa. Katika vitu vyote kinachomharibu mwanadamu ni fedha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Fedha zinaleta, ni hatari kubwa sana, kile kiasi ambacho watu wengi wanapata shida. Kwanza fedha zinaweza kukuingiza kwenye huzuni. Fedha za kufanya unaingia hata kwenye kilio. Fedha hizo hizo kama huzijui kanuni zake, huzijui, unaingia kwenye mateso, unaingia kwenye huzuni, unapata magonjwa mpaka unakufa. Utaambia wewe punguza mawazo, unawaza nini? Sikiliza. Kwa nini? Kwa sababu fedha zina nguvu ya ajabu sana. Lazima utengeneze fikra zako uweze kuelewa kwamba umekuja mtupu na utaondoka mtupu. Umezaliwa hata nguo za ndani ulikuwa huna. Aliyekuwezesha ni Mungu. Mungu ndiye mwenye kila kitu hapa duniani. Sisi hatukuja na chochote na tutaondoka bila chochote. Vyote ni vya Mungu. Hagai 2:8. Na fedha pia ni za Mungu. Hagai 2:8. Fedha pia ni za Mungu. Wewe hukuja na chochote, mtazame yule mwenye hizo fedha ili ukae kwenye uhusiano mzuri na huyu mwenye fedha, ili kusudi ukizipata zile fedha uwe unatambua kwamba fedha hizi sio zangu, aliyeniwezesha nizipate ni huyu Mungu, ili uzidi kuwa mnyenyekevu mbele zake. Tazama, anazidi kuniongezea. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako nipate kukushukuru. Sio sasa ukitoka pale wewe ndio unakuwa kichwa ndio imepanda juu, unajiona kwamba wewe ndio unayeweza mwenyewe. Fedha ni mali yangu. Unasikia anavyosema Mungu, na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Kila kitu hapa duniani ni vya Mungu, hata fedha ni zake. Sasa unapozipata, amesema mimi ndio Mungu, ndio atupae utajiri, halafu wewe unamwacha Mungu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana. Hata sisi ni mali ya Bwana, ni mali ya Mungu. Muheshimu basi chochote unachopata, hata zio nguo ulizovaa wewe, aliyokuwezesha ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakosaje wewe kumshukuru huyu Mungu? Hiyo pumzi unayopumua ni Mungu. Anaweza akakata pumzi sasa hivi. Sasa hivi hapo akakata na ukawa umekata roho kabisa. Unaanguka. Hakuna mahali pa kwenda kushtaki. Wala hakupi sababu, anakata tu.
Hamna pumzi, unadondoka hapo chini, tunakuzika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, vimeumbwa na yeye, na yeye ni vyote ni vya kwake. Kwa hiyo unachotakiwa utengeneze fikra zako. Unapoingia kwenye biashara, ni lazima ujifunze, upate kujua kanuni za kiungu za kufanya biashara. Ndio masomo ambayo tutaendelea nayo hapa mpaka tuhakikishe kila mmoja amefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kuelewa, ili kusudi Mungu akikuona jinsi ulivyoelewa na unavyoenenda katika biashara zako, hapo ndio Mungu anaachilia baraka zake, anaachilia mafanikio yako, anaachilia utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe, kama tulivyojifunza, kitu cha msingi ni kuzijua kanuni. Kanuni ziko kwenye Biblia. Tutakwenda kujifunza moja moja, moja moja, tuifafanushe, tuelewe, tufunguke, ili tunapokuwa tunafanikiwa kwa habari ya wingi wa mali na fedha, tusinyamaze kama alivyosema. Turudishe Kumbukumbu ya Torati 8:18, alafu tutakwenda 19, uone Mungu anachosema. Kumbukumbu ya Torati. Tumejifunza kwamba kumbe anayetutajirisha ni Mungu, sisi peke yetu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. 8:18 Kumbukumbu ya Torati. Lakini anasema na kama usipomshukuru au ukimsahau Mungu, anasema 19 sasa, lakini itakuwa kama ukimsahau Mungu Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine, ina maana fedha, na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo kuwa mtaangamia bila shaka. Neno lingine nasema mtaangamia, atawaangamiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposoma mstari kama huu uweze kuelewa kwamba watu wengine wakipata fedha wanaziabudu fedha, wanamwacha Mungu. Anashughulika sana mambo yake ya biashara. Jumapili yuko kwenye tenga muda, lazima utenge muda kwa ajili ya Mungu. Wewe ukijifanya mjanja kwamba ngoja leo siendi kwenye ibada, siendi leo kwa sababu kuna hela zangu, ngoja nikachukue hela zangu kule bwana, sijui nini. Mungu anaona, Mungu anaona. Lazima umpe nafasi ya kwanza Mungu, kwa sababu yeye ndio akupae utajiri. Haleluya. Na anasema ukifikiri miungu mwingine, ana maana fedha. Sasa kama utakuwa unaiandama miungu mingine, fedha sasa, na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo kuwa mtaangamia tu. Tena bila sema, bila shaka lazima utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huwa hawezi kukuadhibu papo kwa papo. Kawaida yake Mungu, wanasema Mungu ni mwenye huruma, mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, ni mvumilivu na mstahimilivu, si mwepesi wa hasira, akisubiri tutubu, yani uache. Usipoacha adhabu yake inakuwa kubwa sana na ni permanent. Maisha yako yote Mungu anayaharibu. Ndio maana akasema mtaangamia bila shaka, anakupeleka chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo kumbe ni muhimu sana, na ndio maana akasema tafuteni kwanza, 6:33 Mathayo, tafuteni kwanza ufalme wake, tafuteni kujua kwanza, kujua kanuni za Mungu kuhusu biashara, kuhusu fedha na umiliki wa fedha. Tafuteni kujua kwanza. Naona? Tafuteni kwanza, ina maana kutafuta hicho kitu kipo, lakini unatakiwa bidii bila kuchoka wala kukata tamaa. Nenda kwenye neno. Tunakwenda kujifunza sasa hatua kwa hatua, neno kwa neno, tujue kanuni ni zipi, lakini tuwe watendaji. Tafuteni kwanza ufalme na haki yake, muwe na uhusiano mzuri na Mungu, na hizo biashara zenu zote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwenye kanuni za Mungu zinazohusu fedha, ukajua unapokuwa na fedha ufanye nini. Wewe unapokuwa mauzo yako yameongezeka, unafungua siku ya Jumapili watu wasiende kwenye ibada, na yule ambaye anang'ang'ania kwenda kwenye ibada unamfukuza kazi. Wewe mpumbavu nini? Tufanye mchezo hapa. Nimekuambia Jumapili hamna mwe kanisa, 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 kanisa gani? Ibada gani? Ibada kwani lazima ufanye Jumapili? Watu wanasema hivyo, hawajitambui, kwa sababu zile fedha zimemkamata hata akili yake. Sasa yeye anaziabudu zile pesa, anamwacha Mungu. Na Mungu atakupa mitihani mingi sana, mingi sana mitihani atakupa, ili apate kukutoa pale ulipofungwa. Lakini kama huelewi wewe, unaendelea tu, unaendelea tu. Itakapokuja anguko, ina maana unaanguka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisemi kwamba ukikaa kwenye misingi ya kiungu ya kufanya biashara, mambo ya fedha, kwamba hutakutana na changamoto. Changamoto zitakuwepo tena za kila namna, lakini kupitia neno, tukaenda kujifunza yote haya, kupitia neno utajua changamoto inapokuja. Kutokana na neno ambalo umejifunza, utajua hii changamoto haiji kunimaliza, haiji kunifanya mimi nifunge biashara yangu. No, hii ina makusudi ya Mungu mazuri. Kwa hiyo mimi nitavumilia tu. Mvumilivu ndo anayekula mbivu. Mimi nitavumilia tu ili nione upendo wa Mungu, nione makusudi ya Mungu ambayo ni mema na makamilifu na matimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze yote hayo. Sio kwamba kwenye biashara jamani, changamoto ni nyingi mno za kila namna, lakini nakwambia hakuna hata moja inayokuja kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka tu, hebu tuwekee Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Nataka uone watu wengi sana wanafanya biashara wanafunga, lakini yale ni majaribu. Majaribu ni mtihani jamani. Kuna shule gani ambayo hakuna mitihani? Wanafunzi hawapendi mitihani. Lakini shule gani hiyo? Wewe fungua, andika shule hii tangu darasa la kwanza mpaka form 6 hakuna mitihani. Hakuna mzazi ataleta mtoto, hakuna. Kwa nini? Mitihani inawasukuma watoto waweze kusoma au wanafunzi waweze kuconcentrate, halafu wawe watendaji wa kile wanachofundishwa. Sasa na wewe hivyo hivyo Mungu ataanza nasema msiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, maana nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wangu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi. Wewe unakumbuka huu mstari, halafu unasema huyu Mungu alishaahidi. Nimejifunza neno lake. Nenda 43, hiyo hiyo Isaya 43 mstari wa 2. Sawa. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Maji mengi ni mafuriko sasa, yanakuja na mawe na matope na nini na nini, huko katikati ya mto. Maji mengi, nitakuwa pamoja nawe katika moto, katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hizi ni ahadi. Sisi kwa haraka haraka, kwa kukosa maarifa, tayari tunafunga biashara. Na ukiona hakuna majaribu, unafanya biashara, hakuna majaribu, hakuna changamoto, unaenda tu. Ukae vizuri, kuna poromoko kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna, so long as wewe umeokoka, kaa pale ukiwa na ujasiri kwamba hii haiji kunimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi kupata hiyo attitude kwenye akili zako, lakini kupitia neno tutajifunza yote haya. Haleluya, haleluya.
Sasa ndio nataka nikwambie hivi, ujue utengeneze fikra zako kwamba unapoishi maisha una struggle, usilalamike. Kuna kitu, kuna mahali unakosea. Kuna mahali unakosea. Ndio maana somo hili lazima tufundishane jamani, hatua kwa hatua, mstari kwa mstari, neno kwa neno, ili kila mmoja afunguke, apate kuwa na ile fikra chanya kwamba mimi ni mfanyabiashara. Kwa nini sifanyi biashara? Nitafungua biashara tu. Narudia, kila mwanadamu ni mfanyabiashara. Mungu ameweka kitu ndani yako. Yeremia 29:11. Ameweka kitu ndani yako. Kuna kitu kizuri cha kukufanya ufanikiwe, unachokiweza zaidi ya wengine. Ndio gumba lako ukiweka pale ni wewe peke yako, haliwezi kufanana na mwingine, haliwezi. Nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Anazungumzia kwamba kila mmoja Mungu amepanda kitu ndani yake cha ambacho unakiweza sana. Tatizo letu hatukitafuti tukajua ni nini hiki, lakini hakuna mtu ambaye sio mfanyabiashara, wote ni wafanyabiashara. Lazima kwanza ujue. Lakini unasema si mambo ya mtaji na nini, tunaenda kote mpaka kwenye mtaji. Unapatikanaje mtaji? Unaanzaje biashara? Tutaenda hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nitengeneze fikra zako kwanza, ujitambue kwamba wewe ni mfanyabiashara na mafanikio katika biashara tayari yako ndani yako. Mungu keshaachilia, ni wewe kujua kanuni zake, halafu uwe mtendaji. Ukizijua zile kanuni, tafuta nitakuwaje mtendaji wa kanuni hii. Halafu hapa wewe mawazo yako ni chanya tu wakati wote. Hata kama linakuja dudu zito, unaona mauti kabisa, hakuna mauti hapo. Mungu anatengeneza kitu kikubwa kizuri sana kwa ajili yako, wala usiogope. Tafuta maneno ujitamkie ili kusudi uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Unakaa unalialia tu, haikusaidii, haikusaidii kabisa. Wewe unatakiwa, sorry. Na ndio maana unataka ujue kabisa kwamba tueleke waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Wende ukaone Mungu anachosema ni kitu gani hiki. Kwamba jamani, sisi hatukuumbwa tuwe masikini. Mungu anakuambia wewe mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwe. Sasa roho anachozungumzia hapa, kinachofanikisha roho, ina maana kiwango chako cha kukua kiroho, kiwango chako cha mafanikio ya kuzijua kanuni za Mungu kwa hicho kitu unataka kukifanya, ufanikiwe kwenye hicho unacho, mambo yako yote yafanikiwe. Na Biblia ina mistari, ina majibu na majawabu kwamba kila unachokifanya kuna kanuni za Mungu ziko kwenye Biblia. Ukizijua zile ukawa mtendaji, zitakushangaza, sababu ni ahadi ya Mungu. Ufanikiwe katika mambo yako yote pamoja. Kwa nini ametaja afya? Anataja afya kwa sababu unawezekana unafanikiwa, lakini kama afya yako sio nzuri, mafanikio ya nini sasa? Huku tunaambiwa si una kansa, huku tunaambiwa si pressure, si sukari, sijui nini, sijui nini. Ndio maana kataja na afya, anasema ufanikiwe tena ukiwa na afya yako njema kabisa, yani uwe na amani. Wengi wanafanikiwa jamani, hatujui, lakini mioyoni mwao wamejaa huzuni, hawana amani, wanaishi tu.
Wengine wanajua hawajui mimi wakati wote naweza nikafa, ingawaje ana utajiri, ana utele. Sasa Mungu anataka kupitia, ukijifunza kanuni zake, mafanikio yako yataambatana na afya njema. Ndio maana akasema kama vile roho yako ifanikiwavyo, kiwango chako cha kiroho, kiwango chako za kuzijua kanuni za Mungu kuhusu hayo mafanikio yako, ukiyajua, ukijua na ukawa mtendaji, anasema kiwango chako hicho ndio mafanikio yako yatakwenda kwenye kiwango hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunarudi kule kule, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ina maana mzijue kanuni za Mungu na haki yake. Haki ni kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, unatenda anayompendeza Mungu. Mungu anaachilia baraka. Baraka ni nguvu na uweza wa Mungu unaosababisha mafanikio. Kama anaziachilia baraka, anazimimina baraka kwako, ina maana kwamba unaishi maisha ya mafanikio ukiwa na amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama unaenda kwa akili zako, ina maana shetani anakuwa na wewe bila wewe mwenyewe kujua, anakupelekesha, unaenda kinyume kabisa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hapa Mithali 10 mstari wa 22. Mithali 10 mstari wa 22. Mstari 10 mstari wa 22. Uone anasemaje? Inasema kwamba baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyi huzuni ndani yake. Baraka zikitoka kwa Mungu hazina huzuni, ni furaha tu, ni amani tu. Bwana Yesu asifiwe. Unatambua kwamba mimi nimekuja mtupu na nitaondoka mtupu. Sasa neno la Mungu linasema kila unachokipata ndani yake kuna mkate na mbegu za kupanda. Maana mkate ule wewe mwenyewe, si unanunua nini, si unanunua si nguo, chakula, nguo, si magari, whatever. Lakini humo ndani kuna mbegu. Wewe unakula kila kitu. Kama unalijua hilo neno, utaanza kufikiria hivi, sio chote ni cha kwangu. Sasa mbegu nakwenda kupanda wapi? Nikapande wapi mbegu? Unatafuta mahali sahihi kwenda kupanda ile mbegu, kwa sababu umejua kwamba sio kila kitu ni cha kwako. Mstari ule Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8, 9 mstari wa 8, ile cha mkate na mbegu, ndio hiyo Wakorinto wa pili? Okay. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki za kila namna zote mpate kuzidi. Ile inayosema mbegu. Okay. Mpate kuzidi sana katika kila tendo. Aha. Kila tendo jema. Ni sawa mstari huu. Lakini anazungumzia mbegu na kupanda. Aendelee. Na yeye ampaye okay. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, ili uzidishiwe zaidi. Toa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa Mungu haonekani, unatoa vipi? Unaweza kutoa kwenye kanisa kama hivi. Ndio maana jamani, kwenye makanisa inawezekana kuna mtu angeweza kutoa hela zake kwa ajili ya uinjilisti. Kwa nini tunatangaza? Kwa nini tunatangaza? Ili kusudi wewe kuna mbegu humo za kupanda. Sasa wewe hujui, unajikausha kwa kukosa maarifa, unajikausha. Lakini anasemaje? Kupanda na kuzidisha. Atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Sasa hakuna mazidisho kwa sababu wewe hutaki kupanda. Mkulima ambaye jamani akivuna, si kuna mbegu anaziweka ili aje kupanda.
Sasa wewe upandi kabisa, unakula kila kitu. Kama mkulima kila maharage yote, mahindi yote, sasa atapanda nini? Sasa vyote hivi ukivijua unakuwa na wepesi. Tunasema jamani, kuna safari ya kwenda Morogoro huko kwa watoto yatima, wewe umekauka, sijui nini, kauka, sadaka unakauka, kila kitu unakauka. Ukijua neno la Mungu unatoa kwa wepesi, alafu Mungu anasemaje? Ujue unapanda na atakuzidishia. Unabaki hivyo hivyo unahangaika tu, kila we maisha yako yote unahangaika, lakini mazidisho utayapataje? Mbona kesha sema hapa, we hujui mkulima gani jamani anavuna alafu anakula kila kitu, atabana hata kwa aende akafanye kazi mahali pengine apate hela, lakini ile mbegu yake anangoja msimu mvua ianze, anaweka pembeni kabisa, tena atafuta yale maharage mazuri mazuri ndio anaweka kule, anasubiri. Sema sasa jamani, ngoja nikafanye kazi mahali kibarua kidogo tupate hela ya chakula. Lakini kwa sababu anajua sasa na wewe unakula kila kitu, kila kitu unakula bila kupanda. Sasa haya ndio maarifa tunayosema kwenye masomo yetu haya. Tutajifunza yote hayo, uweze kuelewa, uwe na wepesi. Nyie mnafikiri jambo fulani tunapofanya inakwenda mpaka Morogoro kule na nini, kupeleka vitu sijui nini nini, huwa tunawalika watu kutoka kanisani hapa kusudi wajifunze. Watoto yatima kule mnawakuta wanalia. Nani Ocean Road huwa hatuwaite watu wa kanisani, itabidi tuwe tunawaita aidhuru watu wawili ndio wakajifunze kule Ocean Road, watu ambao wana kansa. Tunapeleka misaada kununua dawa za watu ambao ana kansa hana hela ya kununua dawa, kwa hiyo ina maana anakufa. Sisi tunakwenda kule, wanatupa gharama ni kiasi gani, tunamlipia yule mtu apate zile dawa ili aendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio kila kitu ni chetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia kuna safari ya kwenda Morogoro, sijui jambo fulani wanapeleka, sijui misaada, sijui nini, na wewe nenda. Wewe ndio kawaone kule watoto. Kuna watoto atakutizama hivi, hana baba, alitupa kwenye pipa. Hana baba, hana mama. Atakukimbilia, anataka umkumbatie. Unamchukua ukimweka hapa, hataki kushuka. Anataka uondoke naye. Ngoma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utasikia huruma kwa sababu yule mtu atafuta awe na mama yake, awe na baba. Yeye hana sasa. Kwa hiyo unaona anakung'ang'ania pale. Unapopeleka msaada, Mungu anakuonaje? Mungu anasema huyu. Na ndio maana akasema masikini duniani hawatakoma milele. Kwa nini? Ili atupe mtihani sisi. Sasa wewe kila kitu unakula mwenyewe tu, kila kitu unakula mwenyewe, mpaka mbegu unakula. Vitu kama hivyo. Sasa kwenye mambo ya biashara ni lazima uvijue, alafu uwe mtendaji wa hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu tuendelee kidogo hapa, muda wetu unakimbia sana. Nataka tupate muda wa maombi. Na ndio maana jamani tunasema hivi, tuwekee saa Mathayo 6:33. Tumalizie Mathayo 6:33. Ndio maana Mungu amesema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na mengine yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mtafute kujua kanuni zinazotawala mambo ya fedha, mambo ya biashara. Usiende kwa kichwa tu. Kuna mahali unakosea we hujui, unaenda kinyume. Lakini Mungu kama anakupenda atakuwa anakufuatilizia sana kwenye biashara yako. Kwa hiyo unapokutana na changamoto, sio kama Mungu anataka ufunge. Hapana. Inawezekanaje una biashara yako alafu kuna rafiki yako au mtoto wa ndugu yako anaingia kwenye ndoa, alafu unachukua milioni 1 kwenye biashara yako unaenda kutoa mchango. Hiyo milioni 1 ina uhusiano gani na ile biashara? Utajifunza yote. Discipline. Lazima uwe na nidhamu na biashara yako. Sio unachukua milioni 1 unaenda kuchangia. Harusi ina uhusiano gani na hiyo biashara? Mungu atakuadhibu. Anapokuadhibu wewe inawezekana hujui.
Lakini kumbe Mungu anataka kukuadhibu usikie maumivu ili kusudi uache kufanya ujinga huo. Kila biashara ili uweze kufanikiwa, jipangie mshahara. Mshahara wako shilingi ngapi? Kwa mwezi ni shilingi ngapi? Kama biashara ni ndogo weka, kama ni shilingi 50,000 au 100,000 weka hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio unajua unakwenda kuna chomoa chomoa tu hela, umeona kuna suti nzuri au gauni nzuri, unaenda unanunua kutoka kwenye biashara. No, lazima uwe na discipline. Ukiona biashara inakuwa, jiongezee mshahara wako. Uwe na discipline. Mnanielewa ninachosema? Sasa ndio maana Mungu anatuadhibu. Sasa anapotuadhibu pale tunafikiria kwamba Mungu hanipendi, mimi biashara naona siwezi bwana. Lakini Mungu hawezi kuja kuambia sikioni. Uwe na discipline. Tutajifunza yote hayo. Lazima uwe na nidhamu kwenye biashara yako. Biashara yako isalimishe kwa Mungu, kwamba Mungu ndio mwenye biashara, wewe ni kama Mungu amekuajiri kwenye hiyo biashara yako. Ukiwa na akili hizo utakuwa unaogopa kufanya ujinga. Si mnanielewa? Haleluya. Utakuwa na nidhamu sana, unawahi kwenye biashara yako. Maana Mungu anakuona unachelewa chelewa tu, wewe unaingia saa 5. Ha! Wafanyakazi wengine wameingia kule na nini, sio atakuibia. Wakikuibia, oh, mimi biashara siwezi, naona biashara inanishinda. Huna nidhamu wewe. Wewe wa kwanza kufika kwenye biashara yako na wa mwisho kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza vitu vyote hivi. Lakini kitu ambacho ni muhimu ni kwamba lazima uwe na nidhamu kwenye biashara yako. Mstari wa mwisho huu hapa, Kolosai 3:16. Kolosai 3:16. Nataka tufanye maombi kidogo kidogo, kwa ufupi tufanye maombi, usiondoke kwa sababu jamani, kila mmoja ni mfanyabiashara. Ili uweze kuwa mfanyabiashara ni kwamba lazima utengeneze fikra zako ziwe chanya wakati wote. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima zote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi. Lakini neno analosema likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Tutapitia scriptures hizi mstari mmoja mmoja, tunauchambua unasema nini kuhusu mambo ya biashara, kuhusu mambo ya fedha, ili ujifunze, halafu uwe mtendaji, halafu umuone Mungu akikushangaza. Na kuambia hivi, hakuna kitu kibaya kama kulalamika. Ukilalamika Mungu anakuacha. Na ndio maana Waisraeli safari ya siku 40 iliwachukua miaka 40. Walioanza safari over 2 million people, waliofika hawa wawili tu. Anatufundisha sisi usilalamike, hebu chunguza unakosea wapi. Unakosea wapi? Na kwenye biashara ni hivyo hivyo. Na kitu kibaya kinaweza kikatokea, wewe usilalamike, amini hapa kuna kitu kizuri tu. Sasa fikra zako zikiwa ni chanya, ina maana hulalamiki kwanza, halafu unasubiri kwa matumaini ya uhakika Mungu ana makusudi fulani. Biashara sifungi, mimi nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu aliye ndani yangu anitiaye nguvu. Unajitamkia kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, muda wetu umeisha. Ni vyema sasa tukafanya maombi kidogo. Naomba tusimame, tusimame.